Jukwaa la Wakuu wa Taasisi oye! Dokta Mwinyi safi! Mama Samia oye! Asanteni sana. Nchi yetu Zanzibari, karibuni twaambia, ni visiwa vya fahari, Pemba na Unguja pia, mzunguko wa bahari na fukwe za kuvutia, imepambika vizuri, twaieleza dunia. Kwanza ninasalimia enyi hadhira jamia, kwa mila za asilia wazee walituambia, shikamo na watolea ni vyema kuitikia, na mlio wa makamo natumai mambo poa. Karibu mgeni wetu kwenye jambo la thamani, karibu waziri wetu jembe la Baba Huseni, karibu kipenzi chetu Basharifu Tumaini, twamuomba Mola wetu akupe afya sawia. Sasa kwenu viongozi, karibuni ukumbini, asasi za kila ngazi nyote twakaribisheni, tunawapeni pongezi, muhisi mupo nyumbani. Hakika mambo na watu na leo mmeitika. Ni jukwaa la wakuu taasisi Zanzibari, mkutano wetu huu lengo kuzidi shari, lakini kwa lengo kuu umoja uwe mzuri. Wakuu wa taasisi wafanye kazi pamoja. Jukwaa litajadili kuongeza ufanisi, asasi za serikali na zile za kibinafsi. Tusikae mbali mbali, changamoto ziwe basi, kupeana uzoefu, lengo kuongeza tija. Ofisi ya msajili wa hazina Zanzibari wamepanga jambo hili na linakwenda vizuri. Tuwapongeze kwa hili, ni viongozi mahiri. Jukwaa limeanzishwa, wakuu lisimamiwe. Juhudi za Baba Huseni kuweka ofisi hii imeleta afueni na utendaji sahihi. Pongezi na tumpeni, ni jambo la maslahi. Hakika Baba Huseni ana maono ya mbali. Kwa hakika chombo hiki kina umuhimu wake, ndio maana tumeafiki leo uwe mwanzo wake. Si jambo la kishabiki uje ufanisi wake. Hili jukwani letu tulipeni haki yake. Elimu iende kwa umma, wapatiwe uelewa. Uwazi uwe lazima, ndiyo yanotarajiwa. Changamoto ziwe nyuma, hatua kuzichukua.
Jukwaa la viongozi uwe tija kwa taifa. Njia ya ushirikiano leo imetufikia. Jukwaa liwe mfano la tija na manufaa. Tuone uwiano ndiyo lengo asilia. Jukwaa la viongozi chachu ya maendeleo. Kama zipo changamoto zijadiliwe pamoja, halitatokea zito kushinda kila mmoja. Hizi kazi si nzito, ila hakuna umoja. Jukwaa letu ni hili, sasa twendeni pamoja. Malengo ya serikali kuona ufanisi. Bawaziri kaza hili kaona njia nyepesi. Ndo maana jukwaa hili limeundwa kwetu sisi. Bwana Juma Burhani, simamia hii kazi. Tuongeze ubunifu kwenye taasisi zetu, tupunguze usumbufu kwenye majukumu yetu, tulete unafuu katika huduma zetu. Haya ni matarajio, basi musituangushe. Nizipeleke pongezi kwako naibu waziri, juhudi zako ziwazi, uko fiti kamada. Mama unafanya kazi tena una jitihada. Watendaji wa wizara mupewe maua yenu. Msajili wa hazina Bwana Wahidi Sania, kazi zako safi sana, gawio anakusanya. Ufanisi twauona, wewe kiongozi bora. Mola kulipe kheri, tena usirudi nyuma. Mpewa hapo konyeki, aliyepewa kapewa. Nyinyi mkifanya chuki, baba yupo katulia. Msajili wa hazina mwenzetu kutoka bara, ni Nehemia Mchechu, sapoti yako imara. Huyu ni pacha mwenzetu, katufanya tunang'ara. Tunakupongeza sana kwa hii juhudi yako. Wawapi wenye shughuli waje hapa tuhangaike nao. Wawapi wenye shughuli waje hapa tuhangaike nao, waje hapa. Asanteni sana. Timu ya wakurugenzi, msajili wa hazina, tuwaone viongozi na nyiongereni sana. Ofisi ya panda ngazi, yani kasoro hakuna. Zidisheni ufanisi, huu wakati ni wenu. Mwenyekiti wa kamati ya wakuu taasisi, Bwana Juma Burhani, tukutambue na sisi. Wajumbe tuwaoneni dhamana yenu halisi. Utimizeni wajibu, jukwaa liwe sawia. Zamu ya wanakamati ndo wenye kijambo chao. Kikosi cha mikakati.
Fiti jamani, mambo si hayo. Tukio mumeliweza, mupewe maua yenu. Na sahani na wapeni, uchaguzi karibuni. Tushiriki kwa amani, fujo tuziepukeni. Ila kwa kumpa nani fumbo na kuachieni. Tuchague viongozi wanaopenda amani. Nami Yusra Makame hapa nimemalizia. Shule Hasnu Makame ndipo ninapotokea. Ninaombi niliseme jamani, tuweke nia. Samia na Bauseni tuwape mitano tena. Samia na Bauseni tuwape mitano tena. Asanteni sana.
Makofi zaidi jamani kwa Yusra kwa.